Ni mizozo duniani daima na bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Ukraine wameshambulia Urusi. Ni eneo la mpakani la Belgorod limeshambuliwa. Raia 24 wamejeruhiwa katika mkoa wa Belgorod. Gavana wa mkoa huo Vyacheslav Gladkov anatuhabarisha. Watu wanne wameuawa na wengine 24 kujeruhiwa katika mashambulizi ya Ukraine kwenye mkoa wa Belgorod nchini Urusi. Ilikuwa ni siku ya Jumatano. Raia watatu waliuawa on the spot na mmoja akaangamia baadaye, huku wengine 24 wakijeruhiwa kufuatia mashambulizi ya wanajeshi wa Ukraine. Mashambulizi hayo yametokea kwenye maeneo ya makazi katika eneo la mpakani mwa Urusi la Belgorod. Ilikuwa ni Oktoba tu. Kwa mujibu wa waziri wa afya wa eneo hilo, waziri huyo akiitwa Andrei Ikonnikov. Ikonnikov alitoa taarifa hiyo kupitia kwenye kituo chake cha Telegram. Katika mashambulizi makali ya makombora, watu 27 walijeruhiwa. Watatu kati yao walifariki dunia on the spot. Watu 24 walipata majeraha ya viwango mbalimbali vya ukali, wakiwemo watoto wawili. Mtoto mmoja amelazwa katika hospitali ya watoto ya mkoa, mwingine ameruhusiwa kwa matibabu ya nje, alibainisha waziri huyo wa afya. Wengine majeruhi wamepelekwa katika vituo mbalimbali kwa ajili ya matibabu zaidi, na saba kati yao hali zao ni mbaya sana. Afisa huo alibainisha, afisa huyo hali ni mbaya sana. Urusi imeshambuliwa, Ukraine imeishambulia Urusi katika mkoa wa Belgorod, na hicho ndicho wanachofanya Ukraine. Sijui lengo lao ni nini, ni kuhit and run basi.